Ladies and gentlemen, SNO 255. Sawa kusubscribe YouTube channel yetu itakuwa mpango mpango. Sasa SNM 255 leo moja kwa moja Dar es Salaam ambako kuna mafuriko yanaendelea kuathiri Watanzania. Magorofa yanaanguka, wafanyabiashara wanaingia hasara. Aisee, inaumiza sana hii. Lakini sasa kutokana na mafuriko hayo kuna watu wawili ambao wamejitolea kuchangisha fedha, ambapo wao walitegemea kabisa kwamba wanafanya wema, lakini mwisho wa siku wakasahau pia kwamba kuna sheria, na akatukumbuke kila tunachokifanya kinakuwa na sheria zake. Sasa kupitia kituo fulani cha habari anasema sheria iliweka utaratibu mzuri namna gani ya kuweza kusimamia michango ya namna hiyo, na michango ya namna hiyo ni ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai iliweka utaratibu wake. Ukisoma kifungu cha 137 cha sheria ya makosa ya jinai sura ya 16 sheria ya Tanzania kifungu cha 177 eneo dogo zinaeleza mtu aweze kukusanya michango kwa ajili ya shughuli za kidini kwa ajili ya umma lazima awe na kibali cha kukusanya kutoka kwa IGP au mkuu wa wilaya au mkuu wa polisi wa maeneo ya mijini. Kwa hiyo ni kosa kisheria, lazima uwe na kibali kwa sababu kuna mtu anaweza kukusanya hela na kutokomea nazo. Sasa hiyo ni kitu ambacho kimefanyika na Niffer na Diva the Boss ambaye ni mtangazaji wa Clouds. Wote walifikiri wao kwa nia njema kabisa, wakifikiri wanawasaidia Watanzania wenzetu ambao wameathirika, lakini wakasahau pia kama kuna sheria. Na kuna baadhi ya comment baada ya kuelekezwa Watanzania kwamba sheria ipo bwana, tunapotaka kusaidia kwenye majanga mbalimbali. Sasa kuna bwana mmoja anasema Mponda_best_ Mituna anasema naomba kuuliza vipi wale wanaochangia fedha ili kusaidia matibabu ya mtu fulani naye anahitaji kibali? Ni sawa. Sasa wewe unauliza nini wakati wameshakwambia kabisa unataka make tunaposema majanga ni pamoja na maradhi na vitu kama hivyo. Lengo na madhumuni kwamba wanaendelea kufanya usalama kama sheria, sababu akiacha holela holela, maana kuna mwingine anaweza kuchangisha alafu akatokomea nazo. Na wakati huo Niffer sasa mfanyabiashara huyu ambaye ni mjasiriamali mkubwa kabisa hapa Tanzania, yeye akasema tuendelee kuwachangia wenzetu inshallah, acha nipumzike kidogo, niko napiga hesabu za kurudi Dar chap nikabidhi pesa kwa wahusika kisha nirudi Dodoma kuendelea na kazi. Yeye nia yake kabisa ya dhati kwa jinsi tulivyomuelewa sisi kama Tanzania ni namna ya kuweza kusaidia. Sasa je, sheria ivunjwe? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa kuna kitu ambacho pia kinaleta gumzo sana ni baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aagiza kukamatwa kwa mjasiriamali wa mitandaoni aitwaye Niffer kutokana na kuendesha zoezi la kuchangisha pesa kwa ajili ya kusaidia waathirika wa janga la kuporomoka gorofa Kariakoo. Mwanadada Niffer jana aliendesha michango mtandaoni na kusema amefikisha milioni 30 kinyume na tamko la serikali ambalo imesema itagharamia kila kitu kwa wahanga wa ajali hiyo. Hata hivyo, mkuu wa mkoa Dar es Salaam Albert Chalamila alimweleza waziri mkuu aliyetembelea Kariakoo kujionea hali ya uokoaji kuwa tayari mwanadada huyo ameshakamatwa kwa kosa hilo. Yeye kwa maneno yake anazungumza, anasema mimi sikuwa na nia mbaya, mimi nia yangu ni nzuri tu, lakini je, sheria tuone serikali inafanyaje, itamchukulia kama binadamu aliyekosea kwa namna au inafanyaje? Lakini nikukumbushe, tunamzungumzia Niffer Jovin, huyu ni mshindi wa Young Entrepreneur 2024 alishinda bwana mjasiriamali huyu kwa kufanya vizuri sana kwenye ujasiriamali wake. Lakini wakati sasa taarifa hii inaendelea, pia bondia maarufu kabisa huyu ambaye ni wa kimataifa ambaye anafanya vizuri sana kwenye ndondi ulingoni, anafanya vizuri mno, ambaye tunamuita Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo pia ameshiriki zoezi la kuweza kufanya uokoaji wa watu, uokoaji wa mali na watu pia ambao wameathirika na janga hilo la mafuriko huko Dar es Salaam. SNO 255 tuko live, lakini tunaendelea kuwaombea, Mungu aendelee kuwajalia. Tunajua wamefilisika watu wengi sana, wamepoteza vitu vingi sana. Na pia tunaposema mafuriko, si mafuriko kitoto, ni mafuriko kweli, kwa sababu ukiangalia ghorofa 4, hayo ghorofa imeenda imepanda hewani inabomoka, inadondoka chini. Hasa una imagine hasara kiasi gani? Na wakati wa Tanzania wamewekeza, mtu amewekeza anategemea aweze kupata faida zake, familia iendelee kuishi. Kwa hiyo mimi naomba kama Watanzania tuendelee kwa namna moja ama nyingine, tukifuata sheria na utaratibu, sio mbaya tukiendelea kuchangisha fedha na kuweza kuwasaidia watu ambao wameweza kuathirika. Lakini pia Niffer na Diva the Boss, na sisi tunasema pia tunaomba kwa namna moja ama nyingine serikali kwa huruma zake Inaweza ikatazama ikaona kuna namna watu wakuweza kuwatazama, kwa sababu lengo lao kwa wao jinsi wanavyozungumza na namna ambavyo ametangaza na siku chache tu milioni 30. Sasa unajiuliza huyu mtu inaonekana ni ya dhati au inakuwaje? Lakini tukumbuke kabisa kuna sheria ambapo unatakiwa uende kwenye mamlaka husika, bwana nataka kufanya moja mbili tatu kwenye changizo, kwa maana kwamba kumsaidia mtu ambaye amepata majanga kama hivi ambavyo tuna mafuriko. Lakini tukumbushane kitu kingine kupitia SN 255 ya Sanaa na Maisha TV kwamba mafuriko yanapotokea Dar es Salaam, basi tukumbuke kabisa ile mikoa ambayo iko karibu kabisa na namna ambavyo tunaona inaweza ikatokea mvua nyingi zikasababisha majanga hayo, hususan ambao wako kama hivi baharini huko karibu karibu mikoa hiyo. Tunaomba basi kwa tahadhari zaidi, unaweza ukatafuta eneo lingine kwa ajili ya kujisitiri, maana tusisubiri majanga yakatokea, itakuwa mbaya sana. Lakini pia kupitia tukio hilo ambayo inatumiza, pia tusisahau pia unajua majukumu yanaendelea, vitu vinatokea, lakini pia maisha yanaendelea. Tarehe 27 ni uchaguzi wa serikali za mitaa, kata, vijiji na vitongoji vyake. Kwa naomba tushiriki kwenye zoezi hili, itakuwa ni vizuri kwa sababu uzalendo ndo kupiga kura kwenyewe, kumchagua kiongozi ambaye unaona huyu ananistahili, huyu ambaye ana sifa kabisa kuniongoza mimi. Asante ladies and gentlemen, SN 255 tuko live, lakini pia tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na kuliombea taifa letu amani na upendo, tuendelee kuishi katika humo. Asante sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi kabisa ambaye unaliongoza taifa la Tanzania. Mungu akusaidie na Mungu akulinde kwa wema wako na jinsi ambavyo unazidi kutupenda na kutuombea wema, kutuombea mema pia sisi ambao tuko sehemu mbalimbali ya Tanzania. Jumlisha 255 ndo kodi kabisa pendwa huko duniani.